Tulipokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa sana. Kwa kiasi kikubwa sana imekuwa ni ghafla. Kama mnafahamu, aliugua muda mfupi sana na akawa tayari ameshatangulia mbele za haki. Ijumaa mchana tena nikawa niongea na familia, nimeambiwa yuko hospitali. Niongea na nephew wake anaitwa Abdalla. Kwa hiyo nikasema kwamba nitaenda kuwaona kwa sababu mimi tuko Dodoma, lakini wakati huo nilikuwa Dar es Salaam. Nikasema nitaenda kuwaona, lakini usiku ndio akawa ameshatangulia. Lakini vile vile huyu mzee Michael Ngaleku, sisi tunamuita Michael Ngaleku hapa maarufu, lakini nje anafahamika kama Shirima zaidi. Ni mtu mmoja ambaye anafahamika na watu wote eneo hili, wanamfahamu kwa jina. Wako watu wengi sana wanamfahamu kwa sura, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kwa kweli hatafuti kufahamika, na mambo mengi makubwa ambayo amekuwa akiyafanya alikuwa anayafanya bila watu kujua. Kama nilivyosema kanisani Arusha, tatoa mfano tu wa harambee ambazo tumeendesha kanisa na Njara hapo, tumewahi kuendesha harambee Holili kwenye misikiti na kadhalika. Wakati tunafanya harambee alafu nasikia kiongozi anasema kuna mtu ametoa paa zima, labda kwa mfano atamalizia, unajua linagharimu kama milioni 20 na kitu, milioni 30. Alafu anasema lakini hataki afahamike. Sasa nikawa najiuliza nani atakuwa anafanya hivyo. Siku moja nilikuwa nani nikamuuliza, nikamwambia mzee Shirima, mbona nafanya harambee lakini naona kama kuna mkono wako lakini hauonekani? Akawa anacheka tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anafanya mambo makubwa lakini alikuwa hajitangazi. Kiasi kwamba najua wako watu wanamfahamu kwa jina lakini hawamfahamu kwa sura. Nakumbuka siku tunazindua kampeni Tarakea, alikuja waziri mkuu na yeye tulimuomba, alikuja akakaa pale kwenye jukwaa pamoja na wageni wengine, na nilikuwa nimeshaambia waziri mkuu kwamba yuko hapa pamoja na wageni wengine mashuhuri. Nilimpa listi nikamwambia na mzee Michael Shirima wa Presicion yupo. Kwa hiyo wakati anaongea waziri mkuu akasema nataka nimuite Shirima awasalimie. Sasa Shirima was taken by surprise. Baadaye alilaumu lakini kwa kucheka, alisema kwa nini unanishtukiza hivi? Alisoma, aliongea vizuri sana kwa ukweli. Tena nikawa natania nasema huyu kumbe angeingia siasa mimi nisingeona ndani. Sasa anaweza kuongea vizuri sana. Lakini nilisikia watu wakisema kumbe huyu ndio Ngaleku. Yaani wanamfahamu lakini sio mtu ambaye anatokeza. Akienda kanisani hana kiti maalum, anaingia na kama mahali pake anasali anaondoka.